Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqa alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla waala. Tunamsifu, tunamwomba msaada, tunamwomba msamaha, tunamwomba uongofu, tunajikinga kwake Allah jalla waala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah baada ya kujiwa na uongofu akaufuata, ameongoka, na yule ambaye aliyejiwa na uongofu akaupa mgongo amepotea. Ninashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Waislamu, maneno mazuri ni kitabu Qur'ani na uongozi bora ni uongozi aliyokuja nao Mustafa Muhammadi. Mambo mabaya kila siku ni mambo ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini ambalo halina ushahidi katika Qur'ani ndiyo kitabu chetu na mwongozo wetu, wala halina ushahidi katika suna za Mtume ambaye ndiyo kiigizo chetu, wala halina ushahidi katika mwenendo wa masahaba ambao ni wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo hilo katika dini huchukuliwa ni uzushi, na kila chenye kuzuka asili yake ni upotevu, na upotevu ndiyo sababu kubwa itawachukulia wengi katika ummati Muhammadi kutupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunamwomba Allah tukinge na uzushi, na pili atuweke mbali na moto wa Jahannam. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake, kadhalika na kujiweka mbali na makatazo yake, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu Islam, ama khutbatuna leo, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia, ndugu zangu watukufu Waislamu, vipi wewe mzazi utaongea na kuzungumza na mtoto wako, na vipi wewe mtoto utaongea na kuzungumza na wazazi wako. Naam, watukufu Waislamu, kwanza tambueni ya kwamba tunaposoma Qur'ani ambacho ndio kitabu chetu, ndio mwongozo wetu, ndio kinatuelekeza katika mambo ya kheri na kinatukataza katika mambo mabaya. Katika surati Yusufu, ndugu zangu watukufu Waislamu, aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nahnu nakussu alaika ahsana alqasasi bima auhaina ilaika hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Huyo ni Allah jalla waala akijielekeza kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, anamwambia ya kwamba sisi tunakuhadithia wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama hadithi zilizokuwa nzuri, visa vilivyokuwa vizuri. Unahadithiwa ewe Mtume Muhammadi yale ambayo unateremshiwa kwa wahai, na kabla ya hapo, ilhali kabla ya hapo wewe Mtume Muhammadi ulikuwa hauna habari yoyote.
Ulikuwa haujui kitu chochote. Naam, ndugu zangu watukufu Waislamu, na katika habari iliyokuwa nzuri au miongoni mwa hadithi zilizokuwa nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhadisia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, hadithi iliyokuwa nzuri ni ile ambayo inagusia na kusisitiza mambo yaliyokuwa mazuri na ile ambayo inakataza mambo ambayo yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba hadithi nzuri ni ile ambayo inagusia na kusisitiza mambo mazuri na kuonesha malipo ya wema, na zile ambazo zinakataza mambo mabaya na kuonesha mwisho wa ubaya, ili mtu apate kujiepusha na mabaya na kuweza kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Na watukufu Waislamu, na miongoni mwa hadithi iliyokuwa nzuri ni kisa ambacho kinachopatikana katika surati Yusufu. Ndani yake ndugu zangu watukufu Waislamu, mnapatikana mazungumzo ya mtoto na baba yake. Mtoto Yusufu, ndugu zangu watukufu Waislamu, alipofikia umri wa miaka 12 aliota ndoto ya kwamba anaona nyota 11 na jua na mwezi, ambavyo hivyo vitu vinamsujudia yeye Yusuf alayhi salatu wassalam. Mtoto alipoamka, ndugu zangu, aliharakisha sana kumwendea baba yake na kuweza kumzungumzia ndoto ambayo aliyoiona. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba ukaribu huyu ambao tunauona mtoto amekimbilia kwa baba yake, tambueni ya kwamba ulitengenezwa, uliandaliwa. Baba alimjongeza mtoto, akawa anaikaa naye kila wakati, anamshauri kila wakati, anamuongoza. Na ndiyo maana mtoto alipoota ndoto moja kwa moja, ndoto ambayo ilimshtua ikamshangaza, hajaiona, alikimbia mbio kwa baba yake na akaenda kumwambia, ewe baba yangu, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum lisajidin, ewe baba yangu, hakika mimi nimeota ndoto, nimeona nyota 11, nimeona mwezi na jua vinanisujudia. Kwa mzazi, ndugu zangu, nafasi yake alielewa kabisa na akatambua ile ndoto ina maana gani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya baba kuhadisiwa ndoto, akamwambia mtoto wake, akajua nafasi maalumu ya mtoto wake kwa ndugu zake, kwa kuwa alikuwa na ndugu zake. Baba kwa sababu hiyo akamwambia mtoto wake ya kwamba ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, ewe mtoto wangu, kwa kuwa umeota ndoto hiyo, ninakutaka usiwazungumzie, usiwahadisie ndugu zako, kwa sababu ukiwaambia watakufanyia mbinu za kuweza kukuumiza, watakufanyia mbinu za kuweza kuangamiza. Baba alitambua ndoto hiyo ina uzito na utukufu kwa mtoto wake. Kisha baba akamwambia, ili kutaka kumweleza mtoto tafsiri ya yale ambayo aliyoyaona katika usingizi, akamwambia ya kwamba wakadhalika yajtabika rabbuka wayuallimuka min ta'wili alahadithi wayutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub, na hivyo hivyo ewe mtoto wangu, Mola wako amekuchagua na kukupa tafsiri maalumu na akakufundisha elimu ya ndoto, akakufundisha elimu ya kufasiri ndoto, na amekamilisha neema zake kwako wewe na amekamilisha neema zake kwa Yakubu, kama atamaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaqa, kama alivyokamilisha kwa wazazi wako waliopita kabla yako, ambaye ni babu yako Ibrahima na babu yako Ishaqa. Na watukufu wa Islamu, haya ni mazungumzo ya mtoto na mzazi wake, haya ni mazungumzo ya baba na mtoto wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'ani ili iwe kama, ili wewe mzazi au wewe mtoto Upate mazingatio pindi utakapokuwa unazungumza na mzazi wako, ama utakapokuwa unazungumza na mtoto wako, unazungumza naye maneno gani, unamshauri ushauri gani? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hayo ni mazungumzo ya kwanza ambayo Allah anatuonesha baba na mtoto wanaongea, ukaribu wa mzazi kumjongeza mtoto. Leo sisi tumeikana watoto mbali, ni kusoma na kurudi nyumbani, kuuliza wamekula. Hakuna muda wa wewe mzazi kuikana mtoto wako kuweza kumwelekeza katika mambo mazuri. Yasikilize yangine maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Luqmani. Mwenyezi Mungu anatutakia sisi tuweze kuchukua mazingatio kwa hayo. Luqmani anazungumza na mtoto wake, ndugu zangu watukufu Waislamu, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatupa kisa hichi cha bwana Luqmani akizungumza na mtoto wake, anamwambia mtoto wake ya kwamba ewe mtoto wangu, ninakuhusia katika kuelewa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuwekea ndani ya Qur'ani ili kama wewe mzazi uweze kujua namna gani utakavyozungumza na mtoto wako. Huyu ni Luqmani, ndugu zangu watukufu Waislamu, anazungumza na mtoto wake, anamwambia wa idh qala Luqmani libnihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba pindi Luqmani alipokuwa anazungumza na mtoto wake hali ya kuwa akimpa mawaidha. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Luqmani alizungumza na mtoto wake hali ya kuwa anampa mawaidha, anampa nasaha, anamwambia ewe mtoto wangu, haya ninakwambia yazingatie na uyaweke. Wewe Muislamu unapokuwa unaikaa na mtoto wako huwa unamwambia nini? Huwa unamfundisha kitu gani? Luqmani anamwambia mtoto wake jambo la kwanza, akimfundisha tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya bunayya la tushriku billah, ewe mtoto wangu, ishi utakavyoishi hapa duniani, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ibada mbaya ndugu yangu, inakutoa wewe ndani ya Uislamu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hamsamehe mtu yoyote ambaye atakufa aliyekuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasamehe madhambi mengine kwa mtakaye. Kwa hiyo baba, jambo la kwanza anamwambia mtoto wake, ishi utakavyoishi hapa duniani mtoto wangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye shirki ewe mtoto wangu. Kwa sababu gani amwambie hivyo? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Shirki unajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Huyu ni Luqmani anamwambia mtoto wake, wewe Muislamu, pindi unapokuwa umekaa na mtoto wako huwa unamwambia nini? Ndugu yangu Muislamu, huwa unamfundisha kitu gani? Luqmani anamwambia mtoto wake ya kwamba ya bunayya, ewe mtoto wangu, innaha intaku mithqala habatin min khardali, ewe mtoto wangu, tambua ya kwamba jambo lolote liwe ulimwenguni, hata liwe lidogo kiasi gani, liwe lidogo namna gani, liwe sawasawa na mbegu ya khardali. Anasema ya kwamba fatakun fi sakharatin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Kisha anasema jambo hilo likawa katika jiwe au likawa ndani ya mlima au likawa mbinguni au likawa ardhini. Anamwambia tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalileta mwanangu, na utambue kwa Allah Jalla waala hakuna siri ndugu zangu, mambo yote yatakuwa wazi siku ya Kiyama. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiun alim. Tambua ya kwamba hakifichami kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinachopatikana ardhini na kinachopatikana mbinguni, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujua na mwenye kusikia. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, huyu ni Luqmani anazungumza yeye na mtoto wake kutuelekeza sisi namna gani tutaweza kuikaa na watoto zetu tukawazungumzia maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni watoto ambao anamwambia Luqmani jambo liwe dogo lijifiche jinsi litakavyojificha, Atalileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lukumani anamtaka mtoto wake asimame kisawasawa katika tauhidi. Anamtaka mtoto wake awe msafi katika kufanya mambo ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumfundisha tauhidi akamjua Mwenyezi Mungu vizuri, na ndiyo maana mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anasema maftaradallahu ala shay'in ahabba ilayhi baada tauhidi min as-sala. Allah hajafundisha kitu ambacho kinapendeka kwake baada ya kujua tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile swala. Na huyu Lukumani baada ya kumfahamisha Mungu mtoto wake akamjua, anamwambia ya bunayya aqimi sala, ewe mtoto wangu, ishi utakavyoishi ulimwenguni, ninakutaka usimamishe swala, uiswali swala kwa namna inavyotakiwa, sio kuswali kama unavyotaka wewe, namna inavyotakiwa. Uiswali swala mtoto wangu kwa utaratibu wake, uisali swala kama ilivyofundishwa na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Baada ya hapo anampa majukumu ambayo wengi tumeyasahau sisi. Tunasali lakini hatukumbuki kuamrishana yaliyokuwa mazuri. Lukumani anamwambia mtoto wake, wa amuru bil ma'rufi, ewe mtoto wangu, lakini popote utakapokuwa amrisha yaliyokuwa mema, hata kama duniani watu wote watakuwa wanaamrisha mabaya, ukabakia wewe mwenyewe ndiyo unaamrisha mazuri, basi fanya hivyo ewe mwanangu. Wanha anil munkar, na jambo la pili, kataza yaliyokuwa mabaya. Na baada ya kufanya kazi hiyo, wasbir ala ma asabaka, anamwambia mtoto wake ya kwamba na katika kufanya kazi hizi mbili, tambua ya kwamba kuna mambo ambayo yatakayokufika, mambo ambayo usiyoyapenda, mambo ambayo yanahuzunisha moyo, lakini anamwambia kwamba fanya subira katika yale ambayo yatakayokufika. Kuamrisha mazuri ndugu zangu na ukatazana mabaya jambo lizito sana, na ukitaka ugombane na watu wakukimbie wewe, anza tu kuwaambia hata mbona sikukuona msikitini. Subhanallah, mtu anakuambia mbona riziki ikija uniiti, kuona muamrisha swala anakuonesha chakula. Na ndio wengi tumekufa roho zetu kuikimbilia dunia na kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia mtoto wangu, utakapofanya kazi ya kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya, wasbir ala ma asabaka, subiri katika yale ambayo yatakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo makubwa ambayo mtu anataka aazimie kisawasawa katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ni mazungumzo ya mtoto na baba yake. Tunaposoma Qur'ani ndugu zangu watukufu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia hadisi, visa vilivyokuwa vizuri, ili sisi tuchukue mazingatio katika visa hivyo. Hebu jifikirie ndugu yangu Muislamu, na ujiulize wewe Muislamu, ni mara ngapi umekaa na watoto zako ukawazungumzia juu ya Allah? Ni mara ngapi umekaa na watoto zako ukawauliza juu ya swala? Ni mara ngapi umekaa na watoto zako ukawaamrisha mazuri na ukawakataza mabaya? Hili ni mara ngapi tumekaa watukufu Waislamu? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anatufundisha namna ya kuzungumza na wazazi wetu. Qur'ani ndugu zangu inamfundisha mtoto jinsi ya kuweza kuzungumza na wazazi wake, inamfundisha mtoto kuzungumza na baba yake. Katika surati Maryam ndugu zangu watukufu Islam, kuna kisa cha Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam, ambaye baba yake huyu Ibrahima alikuwa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba yake na Ibrahima alikuwa anaabudu miungu, alikuwa anaabudu masanamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mazungumzo kati ya Nabii Ibrahima, ambayo Ibrahima ni mtoto na baba yake. Kwa leo sisi Waislamu tungesema ya kwamba hakuwa Muislamu, ndio tungesema hivyo, baba yangu ni Muislamu kafiri, siwezi kuongea naye, baba yangu hasali ni kafiri, siwezi kumsemesha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mazungumzo haya ya Ibrahima ili na sisi tujipime. Wakati wewe Muislamu unazungumza Unapozungumza na baba yako ambaye baba yako ni Muislamu lakini haswali, baba yako ni Muislamu lakini anakunywa pombe, baba yako ni Muislamu anafanya mambo ambayo yasiyofaa. Wewe ndugu yangu Muislamu, unachukua utaratibu gani kwa kuzungumza na baba yako? Nabii Ibrahima, ndugu zangu watukufu Waislamu, anatuambia ya kwamba alipomwambia baba yake alitumia neno lililokuwa lizuri. Anamuita baba yake kwa upole, anamuita baba yake kwa heshima, anamuita baba yake kwa adabu na unyenyekevu, ndugu zangu, na kujishusha. Kisha ndiyo anamwambia baba yake, watoto waliofunzwa wakajua adabu tofauti na watoto wa leo. Anamwambia baba yake ya kwamba ya abati lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ewe baba yangu, ewe mzazi wangu, kwa nini unaabudia kitu ambacho hakisikii mara ya kwanza, kitu ambacho hakioni, kitu ambacho hakiwezi kukusaidia au kukunufaisha na chochote? Ndugu zangu, yasikilize maneno. Hakusema kumwambia baba yake ya kwamba ewe baba yangu, kwa nini unaabudu masanamu? Wewe ni mjinga, haufai, wewe ni mtu wa hovyo, wewe haujui kitu chochote. Kwa hiyo subhanallah, angalia mtiririko wa maneno ndugu zangu, na wewe ujifunze unapozungumza na baba yako, uchague maneno ya kuweza kuzungumza na mzazi wako. Kisha Nabii Ibrahima anamwambia baba yake katika hali ya kumwelekeza, anamwambia ya kwamba ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ini ahdika siratan sawia, ewe mzazi wangu, ewe baba yangu, hakika mimi nimepata sehemu kidogo, nimepata sehemu kiasi ya elimu, sio elimu yote niko nayo ambayo wewe baba yangu haijakufikia. Waislamu, Ibrahima kumwambia baba yake mjinga au mpumbafu, hauna chochote unachokijua. Hapana ndugu zangu watukufu Waislamu, anamwambia ya kwamba inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'uni ahdika sirata sawia, ewe baba yangu, hakika mimi nimepata maarifa kidogo ambayo wewe baba yangu hayajakufika, basi ninakuomba nifuate, nikuongoze katika njia iliyokuwa sawa. Vipi wewe ndugu yangu Muislamu unapozungumza na mzazi wako? Qur'ani ndugu zangu inatufundisha Nabii Ibrahima anazungumza na baba yake, baba yake ambaye aliyekuwa anaabudu masanamu, lakini anaongea na lugha iliyokuwa nzuri ya kumwambia baba yake, akumwambia ya kwamba baba yake ni mjinga, wala hakujisifu yeye ya kwamba anajua zaidi ya baba yake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tunatakiwa sisi tuweze kujichunguza kwa yale ambayo tunayasema. Leo tunazungumza na wazazi wetu ambao na wao tunawaambia ya kwamba wamekosea, hawajui, na sisi ndio tunajua, na sisi ndio tuko sawa. Lugha gani ewe ndugu yangu Muislamu, au maneno gani unaoyatumia wakati unapozungumza na baba yako? Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia baba yake maneno mazuri hadi ya kuwa akimpa nasaha na tahadhari, anamwambia ewe baba yangu, la taabudi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya, ewe baba yangu simwabudu sheitani, hakika sheitani kwa Mwenyezi Mungu amekwisha asi, sheitani amempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtoto ndugu yangu anajadili na baba yake. Nyinyi ambao mna wazazi ambao sio Waislamu, wakati gani umekaa na mzazi wako umepata uongofu? Allah atakuacha hivi hivi, atakuuliza juu ya familia yako, atakuuliza juu ya watu wa karibu yako, uliwaelekeza namna gani? Dawa ya kwanza anasema wa andhir asharataka alakrabina, waonye watu wa karibu yako, ndiyo dawa ya kwanza kabla haujaenda kumwambia jirani yako. Uko na baba, uko na mama ambao hawajapata uongofu. Ibrahima anaikana baba yake akimpa mawaidha, anamwambia ya kwamba ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya, ewe baba yangu mimi ninaogopa isije kakupate adhabu kutoka kwa mwingi wa rehma, ukawa wewe ndiyo mfasi wa shetani.
Ikawa wewe ndio unamfuata sheitani. Mazungumzo ndugu zangu ya Ibrahima na baba yake, baba yake ambaye anaabudu masanamu, lakini mtoto amekaa chini anaongea na baba yake. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tunapozungumza na wazazi wetu huwa tunachagua maneno gani ya kuweza kuzungumza nao? Wanazuoni wanatuambia ya kwamba utaratibu huyu ndugu zangu ambao Qur'ani inafundisha, tunatakiwa na sisi tutafute kila jina ambalo unalijua ni zuri, ambalo akiitwa baba yako atafurahi, basi na wewe unatakiwa umuite baba yako kwa jina zuri. Mwite mzazi wangu, mwite mlezi wangu, mwite mfalme wangu. Hayo ni maneno mazuri. Mwite baba yako maneno mazuri. Unamwita baba yako, unamuonesha kwa upole na huruma, mapenzi na unyenyekevu. Unamwambia baba yako, bila shaka kwa utaratibu huyu baba yako atakuwa mwingi wa kusikia kwa kutumia maneno yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia maneno ya kusema na wazazi wetu, akisema ya kwamba waqul lahuma qawlan karima, nazungumzeni na wazazi wenu maneno yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadu almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Inueni mikono yenu mumuombe Mungu msamaha, huenda akakusameheni makosa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad huwa wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ni kwa watu wema na mwisho mbaya ni kwa watu wabaya. Nashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, na ninashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Kwa kazi kubwa aliyofanya mpaka sisi kuwa sehemu kama hii, hatuna budi kumwomba Mungu apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba kiram na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ama baada ya hayo, waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata amri zake, kadhalika na kujiweka mbali na makatazo yake. Hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, watukufu Islam, Qur'ani inatufundisha jinsi ya kuongea na watoto zako. Qur'ani inatufundisha jinsi ya mtoto kuongea na mzazi wake. Ndugu zangu watukufu Islam, sisi tumekuwa na watoto. Tuchukue muda ndugu zangu wa kutengeneza watoto, ambacho ndio kizazi kitakachobaki baada yetu, kijue namna gani kitajikomporte. Leo watoto hawajui kuongea na wakubwa, leo na watoto hawajui kuongea na wazazi wao kwa sababu ya makosa ya wazazi kutopata muda wa kuikaa na mtoto kuweza kumfasiria yale ambayo Mungu anayoyataka na yale ambayo asiyoyataka. Mwenye masikio na asikie na mwenye akili azingatie. Amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات يا قضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.